Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba.
Hii ni makala ya utawala bora nchini Tanzania ikijadili masuala mbalimbali yanayohusu jamii ikiwemo changamoto na mafanikio.
Mimi ni Faraja Samo na leo sauti uliyoisikia ni yake Halima Kasim ambaye nipo naye hapa studio. Halima, karibu sana.
Asante sana Faraja, na leo katika Haba na Haba.
Mimi namchagua ule ambayo anaifaa kupitia sera wanaisema nani jukwaani.
Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kila chama kilichoweka mgombea urais kiko ulingoni katika kipindi hiki cha kampeni kunadi ilani ya uchaguzi ya vyama vyao.
Lakini ilani ya uchaguzi ina maana gani hasa?
Ni mkataba kati ya chama cha siasa na wapiga kura, lakini vile vile ni mkataba kati ya mgombea au wagombea wa chama hicho cha siasa na wapiga kura.
Pamoja na kuwepo kwa watu wasiosoma ilani za uchaguzi za vyama vya siasa, wapo pia wanaoeleza kunufaika kwa kusoma ilani hizo.
Kwangu mimi inanipanua uelewa, kuelewa na kuchuja kwamba si yote yanayoandikwa kwenye ilani yatatekelezeka kutokana na maybe budget ambayo inakuwepo kulingana na uchumi wa wakati.
Sasa leo hii katika Haba na Haba tunakuuliza, unawajibikaje kujua ilani za vyama vya siasa katika kuelekea uchaguzi mkuu?
Unayo fursa ya kushiriki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba, lakini pia unayo fursa ya kutembelea ukurasa wetu wa YouTube wa BBC Haba na Haba. Mimi naitwa Faraja Samo.
Na mimi ni Halima Kasim, karibu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kusoma ilani ya uchaguzi ni kati ya vitu vinavyotajwa kuwa muhimu sana kufanywa na mpiga kura kabla ya kwenda kuchagua mgombea yeyote.
Lakini Faraja, pamoja na umuhimu wake, ipo idadi kubwa ya wapiga kura ambao hawasomi ilani za vyama vya siasa.
Kwa hakika Halima, sasa kabla hatujaenda mbali, pengine msikilizaji unajiuliza ilani ya uchaguzi ni nini hasa?
Dr. Richard Mbunda kutoka idara ya sayansi ya siasa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anatupa jibu la swali hilo.
Naam, ilani ya uchaguzi ni mkataba kati ya chama cha siasa na wapiga kura, lakini vile vile ni mkataba kati ya mgombea au wagombea wa chama hicho cha siasa na wapiga kura. Ni mkataba ambao unaainisha wazi kwamba kama chama fulani kikichaguliwa basi kitatekeleza sera 1, 2, 3. Kwa hiyo tunategemea kwamba wananchi au wapiga kura watachagua kwa misingi ya kuvutiwa na hizo sera za chama husika.
Dr. Richard Mbunda kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utakayemsikia kwa urefu zaidi hapo baadaye. Ilani ya uchaguzi ni mkataba kati ya wananchi na chama cha siasa. Sasa swali kwako msikilizaji, umewahi kusaini makubaliano ambayo hujayasoma?
Wapo wanaojibu ndio na wengine hapana. Sasa tunaelekea mkoani Manyara kupata mfano wa watu wasiozingatia kabisa usomaji wa ilani za uchaguzi. Editha Temu ni mwandishi wetu huko.
Marhaba, karibuni.
Asante. Ni nyumbani kwa Mama Dora hapa nikakuta anafanya shughuli zake za hapa na pale. Habari za kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Dora kutoka kata ya Ndagikoti.
Tangu umefikia umri wa kupiga kura hadi sasa, mara ngapi umepiga kura?
Nimepiga kura mara 5.
Umewahi kuwa na ilani ya chama chochote kile cha siasa?
Sina ilani yoyote ya chama cha siasa. Wenye ilani ni mwenyekiti wa chama kata na katibu wa chama kata au diwani.
Je, wewe unamchaguaje mgombea?
Ninamchagua mgombea akinadi sera zake jukwaani.
Kwa nini unaamini tu hizo sera za majukwani pekee?
Tunafika kwenye mikutano yao na kuwatambua kwa kunadi sera zao, kuwa kiongozi anayefaa ni yule anayenadi sera zake.
Baada ya kuongea na Mama Dora, msikilizaji, hapa ninaye mume wake. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Naitwa nani?
Naitwa Pascal Bura.
Kwa upande wa mama, yeye amesema kwamba yeye hana ilani ya chama chochote kile cha siasa. Vipi kwa upande wako?
Mimi sina vile vile,
Na umejaribu kutafanya jitihada yoyote ile kupata ilani ya chama chochote kile cha siasa?
sikufanya.
Kwa hiyo umekuwa ukichagua viongozi wa siasa kwa kupitia nini?
Mimi namchagua ule ambayo anaifaa kupitia sera wanaisema nani jukwaani.
Njiani msikilizaji, kuelekea kwa jirani yake Dora, kutaka kujua yeye anamzungumziaje Mama Dora kuwa na ilani ya chama. Hodi. Hodi. Asante. Karibuni. Asante.
Karibuni sana. Habari za kwenu?
Safi. Tumekuja kutembelea. Nimefika nyumbani kwa jirani yake Mama Dora. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unamfahamu vipi Mama Dora kuhusiana na usomaji wa ilani za chama chochote kile cha siasa?
Mama Dora namfahamu, lakini kuhusu ilani ya chama bado hata sijajua kama anayo, nadhani hana.
Kwani nafikiri hana.
Hana kwa sababu hata siku moja hajanionyesha kwamba hiyo ni ilani ya chama chochote, isipokuwa tunakutana kwenye majukwaa, tunasikiliza tu wagombea jinsi wanavyojinadi, lakini sisi hatuna hiyo ilani.
Kwa nini hauna hiyo ilani?
Labda niseme tu wagombea wa vyama hawajatugawia ilani ya vyama vyao ambavyo wenyewe ni wagombea. Sisi tunafika tu kwenye majukwaa wakitueleza wanataka kugombea, wanataka kufanyaje, wakieleza na ilani zao za chama, sisi tunachagua pale ambapo kwa kweli tunaona panatufaa.
Na je, unaona umuhimu wa kuwepo kwa hiyo ilani ya chama husika?
Ndiyo, ni vizuri wangetugawia hata hizo ilani za vyama ambavyo kwa kweli kila mmoja atakuwa na ilani ya chama ambacho kwake anaona hicho chama kinamfaa.
Nirudi tena kwake Mama Dora. Je, wito wako ni upi sasa kuhusiana na wananchi kuwa na hiyo ilani ya vyama vya siasa?
Kwa kweli ingewezekana, tungependa wanachama wa chama chochote kile waweze kupata ilani na kutoa sera zao kwa mikutano yao, mikutano ya wilaya au mhadhara wa aina yoyote.
Lakini vipi wito wa jirani yake Mama Dora?
Wagombea au vyama vya siasa watupe ilani za chama ili tuone kwamba tusirudie tu kwamba kusema kwamba tunamwona mgombea na jinadi amependeza tu kusema kwamba chama hiki ni hivi ni vipi, lakini kuwa na ilani jambo jema sana, jambo muhimu sana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Halima, upatikanaji wa ilani za uchaguzi na hamasa miongoni mwa wananchi ya kusoma ilani hizo inaonekana bado ni changamoto inayohitaji kupatia ufumbuzi.
Ni kweli, lakini wananchi wanaona ni muhimu kusoma ilani ya uchaguzi. Gabriel Mbwile kutoka mkoani Mbeya ameongoza mjadala mfupi uliokuwa na swali, kuna umuhimu wa kusoma ilani za uchaguzi kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Niko mtaa wa Mapambano, kata Iyela, jijini Mbeya, na hapa nimekutana na Bahati Mwangosi, lakini pia ninaye Yusufu Mlekwa na Daniel Ngonela. Hawa wote ni wakazi wa kata Iyela, lakini wanatokea katika mitaa tofauti tofauti ya kata hili. Kwao unahitaji kufahamu kuhusiana na ilani za vyama vya siasa. Je, wamewahi kubahatika kuweza kuipitia na kuweza kuifahamu? Kwanza nianze na Bahati Mwangosi, umewahi kuisoma ilani ya chama chochote cha siasa?
Hapana, sijawahi.
Lakini ninaye Yusufu Mlekwa, kwako umewahi kupata nafasi ya kupitia ilani za vyama vya siasa?
Nimewahi kusoma ilani ya.
Umewahi kuisoma? Daniel, kwa upande wako?
Sijawahi.
Mlekwa, wewe umeniambia kwamba umewahi, lakini Bahati wewe unasema kabisa kwamba hujawahi. Kipi ambacho kinakufanya kwamba uoni haja ya wewe kuendelea kuzitafuta ilani na kuweza kuzipitia ikiwa tupo katika kipindi cha kampeni za uchaguzi na tukuelekea uchaguzi mkuu 2020?
Mimi sitaki kuzipitia wala sitaki kujua chochote kuhusu ilani za vyama kwa sababu kuna ile kufosiwa. Kwa hiyo nimeona tu nikae pembeni ili niwe nasikiliza wale ambao wanaendesha kampeni, niwe nasikiliza tu. Ila mwisho wa siku nitajua mimi nani nampigia kura. Ukae.
Kwanza unaelewa ilani ina nini ndani yake?
Mimi sielewi chochote.
Uelewi ilani ina nini?
Sielewi ilani ni nini.
Lakini pia ninaye Tulibakwe Mwaifuge. Tulibakwe, kwa upande wako unaifahamu ilani ya chama chochote cha siasa?
Siifahamu.
Kama uifahamu ilani hiyo, ni vitu gani ambavyo vinaweza kukuongoza wewe katika kumchagua kiongozi aliye bora?
Naweza kumchagua kiongozi aliye bora kufuatana na Kazi, yaani jinsi anavyoendelea kufanya kazi iliyo njema ya kijamii.
Unaelewa kwamba kazi hizo ni miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa yameandikwa kwenye ilani?
Sielewi
Kwako Daniel, ulisema kwamba unatamani sana kuisoma lakini hujawahi kuisoma. Unaelewa ilani ina nini ndani yake?
Ilani sijaelewa, manake sijaisoma kufuatana kwamba naitamani lakini sijaisoma.
Yusuf Maleka, wewe umewahi kuisoma. Kwani ilani huwa zina nini?
Ilani ni mipango ya vyama, kwamba wao ilani ni mipango ya kazi, kwamba hizi ilani ndio zinawapa mwongozo kwamba wao wakichaguliwa kuna mambo yanatekeleza ambayo tayari yameandikwa kwenye ilani zao. Kwa sasa itabidi wazisimamie hizo ilani kutekeleza. Ndio maana utakuta kuna ilani zingine ambazo nimebahatika kuzisoma. Nimeisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 15 mpaka 20. Kuna vitu wao walikuwa wameandika kwamba watavitekeleza. Kuna baadhi ya mambo yametekelezeka.
Hebu twende kwako Bahati. Ametupa maana ya ilani hapa kwamba ni mipango. Wewe unapoingia katika kipindi hiki cha uchaguzi, kitu gani ambacho unachoangalia? Unaangalia mipango ama unaangalia maneno tu ya kutoka katika mitaa
Mimi kiukweli siangalii mipango, ila naangalia maisha yangu mimi binafsi.
na maneno yanayotoka katika jamii?
Mimi nayasikiliza na kuyaacha kwa ikitekelezeka sawa, isipotekelezeka sawa. Mimi naangalia maisha yangu yanaendaje.
Dani, tukimsikia Yusufu ameweza kutupa maana, imeweza kukupa picha kuweza kuona kwamba ilani ni nini?
Haiwezi, sijaona picha yoyote kwamba ilani ni nini kwa sababu sijaielewa mimi.
Kwa hiyo wewe unachoiona kwamba mpaka sasa hivi bado unaona kizungumkuti kwa sababu ilani hujawahi kuishika.
Ndio,
Ilikuwaje mpaka ukaweza kuipata ilani?
Ya ilani nimeipata kwa sababu ya kuangalia maendeleo ya kila nchi au maendeleo hata kwenye jamii. Lazima uwe na mpango kazi kwamba mwaka huu utafanya nini.
Sawa, uliipataje wewe?
Hiyo ndio ilani yako. Hii nilipata kwa kuitafuta, kuinunua katika baadhi ya vyama ambavyo niko navyo karibu.
Dani, umewahi kufanya jitihada yoyote ya kuweza kuitafuta?
sijawahi.
Ni sababu ni nini hasa?
Sababu na sijawahi kufuatana kwamba sielewi nifanye nini mpaka nifuatilie hiyo na shughuli yake.
Yusufu, wewe umeweza kufuatilia, unaweza kumwambia Dani kidogo ni hatua gani unaweza kuzifuata, kwa sababu anaonyesha ana nia ya kutaka kuzisoma lakini haelewi.
Ya Dani kama anaitaka hiyo katiba, kwanza anaweza katengeneza mahusiano, au of course sio mahusiano, ni kwenda kwenye ofisi za vyama ambavyo vinashiriki labda uchaguzi ndani ya kata ya Iyela. Kwa sababu kwa sasa kama kata ya Iyela kuna chama cha CCM, kuna chama cha Chadema, hawa wana ofisi zao ndani ya jiji la Mbeya. Ukienda kudai ilani wanakuzia, wanakupa tu kwa sababu ile ni nguzo.
Kwa nini Dani wewe unatamani kuweza kuifahamu ilani? Kipi ambacho kinakusukuma zaidi moyoni?
Kinachonisukuma ni kwamba nataka nielewe, lakini sipati sehemu ya kwamba nianzie wapi mpaka nikipate hiyo.
Lakini amekuelekeza kwamba unaweza ukafika katika nani vyama.
Amesha nielekeza, naweza nikafika muda wowote nikachukua hiyo nani,
Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi kwa mfumo maelezo aliyotoa Mlelwa yanaweza kukuongoza.
yanaweza akaniongoza, nimeshamuelewa mpaka.
Kwako Bahati, hebu tukija kwako Bahati, umeweza kumsikiza Mlewa akiweza kutuelezea kuhusiana na
Hapana, mimi nitakuwa nafanya tu maombi. Wale ambao wanafuata hizo process nitakuwa nawaombea tu ili wafanikiwe.
Tulibakwe. Kwa upande wako, una mpango wote wa kuweza kuitafuta ilani?
wala sina mpango kufuatana na umri wangu umeenda.
Kwa nini unahisi kwamba umri unakunyima wewe kuweza kufuatilia ilani?
Shughuli zimekuwa nyingi za maisha, kutafuta maisha kuliko kutafuta ilani.
Kwa maana hiyo ni kwamba una hofu ni kwa sababu ya umri ama shughuli zako nyingi, ama unaogopa gharama za upatikanaji wa ilani?
Mimi siogopi gharama, ila ni shughuli zilizonitinga kwa kuwa muda wa kwanza kutafuta ilani napoteza muda.
Tukija kwako Yusufu, hebu nifahamishe kwa upande wako, unafikiri ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuweza kuviangalia ili katika ilani ili kumwezesha kila mwananchi kufahamu ni kiongozi gani anapaswa kuweza kumchagua?
Ya mtu anaweza kuchaguliwa ni yule mtu anaonekana na misimamo na mwenye hofu ya Mungu, kwa sababu uongozi ni karama, kwa sababu zote tukaweka maombi pasipokuwa na uwezo wa mtu mwenyewe, ili wananchi wajue waweze kutambua kwamba wanafanya nini. Mimi nilikuwa naomba tu ingekuwa inawezekana hivi vyama vya siasa hizi ilani zingekuwa zinagawiwa bure kuliko kuziweka kwa zinakuwa na gharama kubwa. Watu wa chini kama Mr. Daniel hapa amesema anahitaji kuwa na ilani ya chama chochote ili asome aweze kujua kwamba sasa anamchagua nani atakisimamia zile ule utekelezaji wa yale maono ambayo yako ndani ya ilani.
Ni hayo kutoka jijini Mbeya. Niache nafasi kwenu Dar es Salaam mkiendelea na mjadala wa kipindi hiki.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Gabriel kutoka Mbeya. Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo hii tukikuuliza, unawajibikaje kujua ilani za vyama vya siasa katika kuelekea uchaguzi mkuu?
Hata wewe unayo nafasi ya kushiriki katika makala hii msikilizaji, kwa kutuma ujumbe mfupi kwenda nambari yetu ya simu 0684111222 au katika mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unasikiliza Haba na Haba. Mimi ni Faraja Samo na mwenzangu ni Halima Kasim.
Kuna umuhimu gani kusoma ilani ya uchaguzi ya vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba? Tumekupa fursa msikilizaji kutoa maoni yako kwa kujibu swali hili.
Asante sana msikilizaji kwa maoni yako. Nini kifanyike sasa ili kuongeza kasi ya usomaji na uelewa kwa wananchi katika ilani ya uchaguzi za vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi ili waweze kufanya maamuzi sahihi?
Dr. Richard Mbunda ni mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, idara ya sayansi ya siasa. Amefanya mahojiano kwa njia ya simu na mwenzangu Faraja Samo, na kwanza ameanza kwa kumuuliza ni nini kinafanya wananchi washindwe kusoma ilani za uchaguzi kabla ya kushiriki uchaguzi mkuu?
Katika suala hilo la usomaji, na nilijaribu kupitia pitia takwimu za nchi zingine. Kwa mfano takwimu za taasisi moja inaitwa BMG ya Uingereza, katika utafiti kwa maana ya kura ya maoni iliyofanyika mwaka 2017 inaonyesha kwamba ni zaidi ya theluthi mbili ya Waingereza wasomi ilani. Kwa hiyo kama Uingereza ambako watu wamejanjaruka zaidi hawasomi ilani, unaweza ukapata hisia kwa nchi zinazoendelea kama Tanzania hali ikoje. Kwa hiyo na mimi naamini kabisa ni labda pengine ni chini ya theluthi moja ya Watanzania hawasomi ilani pale wanapoingia kwenye uchaguzi.
Unataka kusema kwamba watu katika mataifa mbalimbali duniani wamekuwa wakiingia katika mikataba wasio kuwa wakijua, wanaenda kwenye sehemu ya kusaini tu bila kusoma vifungu mbalimbali vya mikataba hiyo.
Kabisa kabisa, na hii inatokana na jinsi ambavyo watu wanaiangalia siasa, kwa sababu kimsingi watu wengi sana wanapoteza interest na siasa. Wanaona siasa ni kama ujanja ujanja, au hata jinsi inavyoendeshwa ni kama mchezo mchafu. Kwa hiyo ni mara chache sana watu wanajiingiza na kufuatilia huko. Kwa hiyo nadhani ukipata picha hiyo kinachoendelea Uingereza, kwa watu ambao kama nilivyosema wamejanjaruka zaidi, unaweza ukahisi ni vitu gani ambavyo utakutana navyo unapoenda kwenye nchi zinazoendelea.
Ama mwananchi asiposoma ilani ya uchaguzi ya vyama vya siasa ambavyo viko katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, anakosa nini hasa?
Naam, mwananchi asiposoma ilani za uchaguzi za vyama vinavyoshindana katika uchaguzi husika, anakosa pakubwa sana, anakosa pakubwa mno, kwa sababu ilani ya uchaguzi ni dira ya vyama husika, kwamba vinataka kufanya nini katika nchi husika, kwa sababu kwa nchi ambazo zinazoendelea kama Tanzania, ilani lazima ibebe dira ya maendeleo. Kwa hiyo mwananchi asipoielewa dira ya ilani husika, ina maana anakuwa anachagua kitu bila kukielewa, anaingia kwenye mkataba ambao haujui. Kimsingi hata kama ni mkataba tu wowote wa kisheria, unapoingia bila kujua misingi ya mkataba huo, ina maana unaweza kukuletea madhara huko mbele. Sasa kwa Tanzania nimeona kwa mfano vyama vingine baada vimetoa kwanza ilani kwa nakala tepe, yani kwa maana ya soft copies ambazo ni rahisi kusambaa kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii, lakini vile vile zingine zimepunguza, yani zimetengeneza muhtasari wa ilani ili kuhakikisha kwamba watu wanapata muhtasari badala ya kusoma ilani yote ambayo inaweza ikawa ni kurasa nyingi zikawa zinachosha.
Unafikiri sasa Dokta, nini suluhisho la kuwafanya watu waweze kusoma na kuelewa ilani za chaguzi kutoka vyama mbalimbali ili inapochukua dola waweze kujua wameingia katika makubaliano gani?
Naam, uchaguzi ni maisha ya watu na wapiga kura wanapaswa kujua hivyo kwamba wanapoenda kupiga kura wanachagua aina fulani ya maisha ambayo yatawasilishwa na ilani ya hicho chama husika. Kwa hiyo nadhani wananchi na wapiga kura kwa ujumla wanahitaji elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kujua umuhimu wa kura zao, lakini sio tu kwenda kupiga kura, kwa sababu hata upigaji kura wenyewe kwa nchi nyingi za Afrika umekuwa ukienda chini vile vile. Tunachotaka wajue kwamba kwa nini wanakipigia chama fulani kura, yaani wanavutiwa na ilani ipi na sera zipi.
Mchakato wa uandishi wa ilani nchini Tanzania ni jumuishi? Kuna sheria ambayo Dokta labda inalazimisha chama cha siasa kushirikisha wananchi kufahamu vipaumbele vya ilani wanazozitengeneza?
Naam, sina uhakika kama kuna sheria ambayo inavishurutisha vyama vya siasa kufanya mchakato wa uandishi wa ilani uwe jumuishi. Nadhani hilo linaendelea kubaki kwenye chama kama jukumu pekee la chama, kuhakikisha kwamba kwa sababu ilani inatumika kama njia pekee ya kuwashawishi wapiga kura, basi wajaribu kuifanya hilo jukumu liwe jumuishi.
Ni mwenzangu Faraja Samu akikamilisha mahojiano na Dr. Richard Mbunda kutoka Idara ya Sayansi ya Siasa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati.
Na sasa ni fursa yako msikilizaji kusikia ujumbe kutoka katika kurasa zetu za kijamii ambapo mwenzetu Vivian Puza yuko tayari.
Katika ukurasa wetu wa Facebook, nianze naye, anaitwa Joshua Tango wa Sakina Arusha. Yeye anasema nawajibika kwa kuhudhuria kwenye kampeni ili kupata sera za vyama vyote. Ismail Saki wa Mandewa Singida anasema ili kujua ilani za vyama vya siasa ni vizuri vyama husika vikawa vinagawa hizo ilani kwa wananchi ili tuzijue kabisa. Awami Hassani wa Tegeta Boko jijini Dar es Salaam anasema uwajibikaji wangu katika suala zima la kujua ilani za vyama ni ushiriki wangu wa mijadala mbalimbali ya kisiasa kwa kila chama pamoja na kushiriki katika kampeni za vyama vya siasa pale wanaponadi sera zao. David Sechenga toka Muheza, Tanga, Tanzania, binafsi najitahidi kuhudhuria mikutano ya kampeni ya vyama vyote vya siasa ili kujua ilani zao za vyama ili niweze kutambua chama gani kina ilani gani kwa maendeleo ya nchi na mimi kama mwananchi nitanufaikaje na ilani hiyo. Anaitwa Eliapenda Mwanyika toka Upareni Same, Tanzania, anasema kiukweli itakuwa ni jambo jema kwenda na kufuatilia kampeni za vyama vya siasa vinavyoendelea ili tuweze kubaini kwamba chama gani kina sera nzuri zinazoweza kukidhi matakwa kwa wananchi. Eli Maleo, binafsi nionavyo mimi muda ni mchache sana. Ingekuwa jambo jema wapiga kura wangepata muda wa kuzisoma na kuzichambua hizi ilani, ila kiukweli muda uliowekwa ni mchache sana. Kwa hili halitoi fursa kwa mpiga kura kuchanganua ilani kwa umakini. Lakini kutoka katika ukurasa wetu wa Instagram anaitwa King Majuto anasema hata sijui sababu ilani yenyewe haiko wazi, wenye dhamana ya kunadi hizi ilani bado hawazinadi kikamilifu. Kwako Faraja.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Vivian Puza. Pamoja na baadhi ya wananchi kutokuwa na tabia ya kusoma ilani za uchaguzi, wapo wanaojitahidi kuzitafuta, kusoma, na hata vyama vinaposhinda dola wanapata fursa ya kuhoji yale yaliyoahidiwa katika ilani hizo.
Mfano huu tunaupata kutoka mkoani Kagera ambapo mwandishi wetu Tumaini Anatori ametuandalia simulizi ifuatayo.
Hutumia muda wake kuzipekua kurasa za ilani mbalimbali za vyama vya siasa.
Mimi naitwa Shabani Ngarama, mkazi wa Kayanga, wilaya ya Karagwe. Hasa nyakati za uchaguzi ni kufuatilia kinachoandikwa kwenye ilani ambacho kitanadiwa na wale wagombea.
Kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu hapa Tanzania, amepitia ilani za vyama vitatu vya siasa.
Kuna mambo ambayo wanayahamisha kutoka ilani inayomalizika kwenda ilani iliyopo. Kwangu mimi inanipanua uelewa, kuelewa na kuchuja kwamba si yote yanayoandikwa kwenye ilani yatatekelezeka kutokana na maybe budget ambayo inakuwepo kulingana na uchumi wa wakati.
Sio ilani peke yake, kwenye ubao wa matangazo. Wananchi hatuna
Bisavela Aaron, mkazi wa kata ya Bugene hapa mkoani Kagera, ni miongoni mwa wanaochagiza hamasa ya umuhimu wa wananchi kusoma ilani za vyama vya siasa kabla ya kuamua chama gani cha kushabikia ama kukabidhiwa dola.
Panakuja vyama vingi tu, mlolongo wa vyama vingi. Ukizama kwenye ilani ya chama husika, utaona ni ilani gani inayokwenda kuleta maendeleo. Ilani ya chama ni katiba, ilani ya chama ni rungu, ilani ya chama ndio inaendesha kwamba chama kimeahidi kufanya hivi. Ndio maana ukifika mahala angalia kwamba sasa miaka 5 imeisha na kwenda kuzama kwenye ilani, nipate jinsi ya kumuuliza hata mgombea. Shabiki shabiki tu, chama hiki unakwenda, chama hiki unakwenda, miaka 5 ameleta nini? Soma ilani.
Tabia ya Ngarama kusoma ilani za uchaguzi za vyama vya siasa kumemsaidiaje kugundua utekelezaji wa ahadi zinazoahidiwa?
Kuna unafuu wa maisha ambao unapatikana kwa wakazi wa maeneo ambako miradi inatekelezwa.
Sasa ni katika ofisi ya shirika la kutetea haki za binadamu lifahamikalo kama Hawaii International la wilayani Karagwe. Wilson Kilanga ni mwanasheria katika shirika hili. Shauku yangu ni kujua maana ya ilani ya uchaguzi na umuhimu wa kueleweka kwa wananchi.
Ilani ya uchaguzi ya chama ni mkataba kati ya chama cha siasa na wananchi,
Ni kwa nini ni muhimu wananchi kusoma ilani ya vyama vyote vya siasa?
ili watofautishe ilani zao, ni ipi nzuri inayoweza ikakizi matarajio yao ndani ya miaka 5. Mpiga kura siku ya kuja kupiga kura anakuja akiwa amesoma ilani ile na ameelewa, na anakuja bila kubabaika, anakwenda anapigia chama cha siasa yenye ilani nzuri ambayo italeta maendeleo. Na yule aliyechagua bila kusoma ilani atajutia, kwa sababu unaweza ukachagua chama cha siasa ambacho hakina ilani nzuri ukaumia, ukakuta miaka 5 maendeleo hayapo.
Tumaini Anatori, BBC, Haba na Haba, Kagera.
Asante Tumaini Anatori kutoka mkoani Kagera.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Nani mwenye wajibu wa kutoa elimu juu ya ilani za uchaguzi za vyama vya siasa na kuhakikisha zinawafikia wapiga kura? Kwa njia ya simu tumemtafuta mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dr. Cosmas Mwaisobwa.
Tume haiandai ilani za vyama. Ilani za vyama zinaandaliwa na vyama vyenyewe ndio vyenye kuandaa ilani. Na ili ilani hizo ziweze kueleweka, ni jukumu la vyama vyenyewe kuhakikisha kwamba ilani hizo zinawafikia wananchi, kwa sababu katika ilani kuna mambo ya msingi ambayo chama cha siasa kinataka wananchi wajue, yale mambo ambayo chama kitakwenda kuyatekeleza au kuyafanya, ambayo wananchi ni vizuri wakayajua ili waweze kuwapima na kuona kama wanaweza kuwachagua au la. Kwa hivyo ni jukumu la chama na sio jukumu la tume. Kwa hivyo elimu hiyo nadhani ingeweza kufanywa au kutolewa na vyama vyenyewe vya siasa kuhakikisha kwamba ilani zao za uchaguzi zinawafikia wananchi na wananchi wanazisoma ili waweze kuelewa kile ambacho chama kinatarajia kufanya endapo kitachaguliwa.
Tume ina nafasi yoyote kuelekeza vyama vya siasa kuongeza nguvu kuwafikia wananchi kupitia ilani zao walizoziandaa?
Chama ambacho kinataka kieleweke, wananchi waweze kujua kinafanya kitu gani, kitatekeleza jukumu hilo la kupeleka hiyo ilani ikaeleweke. Kwa hivyo sisi kama tume tunatarajia kwamba chama ambacho kweli kinataka kipate kura na kieleweke kwa wananchi, kitatekeleza jukumu hili mapema zaidi kabla ya kitu kingine chochote, ili wananchi wajue ni kitu gani chama kinakwenda kufanya.
Mwisho kabisa,
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.
Na kufikia hapo tumefikia tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza.
Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Hapa studio ulikuwa nami Faraja Samu.
Na mimi ni Halima Kasim. Kwa heri kwa sasa hadi juma lijalo.
Wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza. Pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.